Ulimwengu unajawa na mambo mengi sana. Ni kwetu tu kutambua na kuelewa ya kwamba wakati yote bado tungali hapa chini ya jua. Pana mambo yatatufurahisha na pana mambo yatatuhuzunisha. Tusitarajie kuyaona mambo ya kutufurahisha tu, lakini elewa na ujue ya kwamba kama unafurahi leo, kesho patakuja mambo ya kukuhuzunisha. Na zaidi sana tuelewe ya kwamba katika hii dunia sisi ni wasafiri tu. Elewa ya kwamba katika ulimwengu huu sisi ni wasafiri, wala hatutodumu. Makao yetu sio hapa, makao yetu ya milele sio katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu ni ulimwengu wa shida, ulimwengu wa dhiki, ulimwengu wa matatizo, ulimwengu ambao unatufanya kunungunika na kuhuzunika sana. Ndio maana tusitamani sana, tusitarajie sana ya duniani hii, maana duniani tunapita tu. Hata tuwe na utajiri kiasi gani, tunapita tu. Hata tupate mali kiasi gani, tunapita tu. Duniani hatutodumu. Duniani sio makao yetu ya milele, bali duniani ni pa kupita tu. Mtu anaweza akawa na mali, anaweza akawa na utajiri, akidhani ya kwamba amemaliza. Acha nikwambie kwamba hapana, hapana, hapana. Pana matajiri wengi sana walitumikia mali, walipoipata wakasema acha tukae sasa na kutulia, tuanze tulia, tuanze tumia mali yetu. Lakini pakatokea mtu mmoja ambaye anaitwa Kifo. Yule mtu hakuna awezaye kumkwepa. Kifo ana mamlaka kwako wakati ukingaliki hapa kudunia. Lakini tunayo tumaini ya kwamba hata kama kifo hatutaikimbia hapa kudunia, hatutaishi katika mauti. Hapana, mauti yetu siyo ya milele, bali ni ya muda tu. Sisi tunatarajia uzima wa milele ambao unapatikana katika Kristo Yesu. Ni kwetu kudumu na kusitawi. Ingawa leo tunateseka, lakini tujitahidi, tupigane, pigana, pambana, maana pana matarajio makubwa ambayo Mungu ameweka kule mbele. Ni kwako kuangalia njia zako, kutengeneza mwenendo wako, kutengeneza namna yako ya kuishi hapa, maana yale unayoyatenda hapa kesho yatakupatia kwa kuishi. Asante na ubarikiwe.